Sisi tuliokombolewa tunauangalia msalaba kama ni mahali palipotusogeza karibu na Mungu wetu. Msalaba ni eneo ambalo limerudisha uhusiano wetu ambao ulikuwa umeharibika. Basi naomba tuanze ibada yetu takatifu katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa unyenyekevu mkubwa ndani ya mioyo yetu iliyojawa na shukurani, tunakuja mbele zako kuweza kukushukuru kwa ajili ya tendo la ukombozi. E Yehova Mungu wetu, umemtoa mwana wako Yesu Kristo pamoja na maombi yake mengi na ombi kubwa la kuomba kama ikiwezekana kikombe kimwepuke. Mungu uliridhia ili kwa njia ya mauti yake wengi wapate kuwa wenye haki, na kwa mauti yake msalaba umetusogeza karibu na wewe Mungu wetu. Umeurudisha mfano ambao uliharibiwa pale Edeni. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii, tunakushukuru kwa ajili ya tendo hili la ukombozi. Tunapoanza ibada yetu hii, tunaweka wakfu Roho wako Mtakatifu akae katikati yetu. Sema na sisi na utufundishe na utukumbushe kila wakati kutambua na kutafakari umuhimu wa nguvu ya Pasaka. Ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Karibuni waimbaji ili tuweze kumsifu Mungu, alafu tutaendelea na utaratibu wa kusikia ujumbe wa siku ya leo.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa,
Mambo sawa,
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa eh.
Mambo sawa, mambo sawa sawa,
Mambo sawa,
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
ni nani? Mambo sawa eh.
mambo sawa sawa,
Mambo sawa,
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
ni nani? Mambo moto moto,
Mambo moto,
mambo moto moto, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa eh.
mambo sawa sawa,
Mambo sawa,
mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
ni nani? Mambo sawa eh.
mambo sawa sawa,
Mambo sawa,
mambo sawa sawa, Yesu
ni nani?
Unaweza Yesu, unaweza. Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu Bwana, Mtakatifu, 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 Mtakatifu Bwana, Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya.
Mtakatifu, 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 unaweza mtakatifu. Uliweza kuliviringisha jiwe lililokuwa katika mlango wa kaburi. Uliweza kumfufua Yesu Kristo katika kifo cha msalaba. Mtakatifu, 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 unaweza. Naomba Roho wako Mtakatifu atawale nafsi zetu, atawale nyoyo zetu, atawale nia zetu, atawale mawazo yetu. Achilia ujazo wako kama siku ya Pentekoste. E Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Nguvu yako iliposhuka ilileta ujasiri na ari mpya ndani ya mitume wako wa kwanza. Mungu, walidumu wakiwa mashahidi wako. Waliitangaza habari njema wakianza pale Yerusalemu, wakielekea hata pale Galilaya, Uyahudi, Samaria, hata miisho ya nchi. Kwa njia ya habari hii njema tumekusanyika mahali hapa ili kusikia neno lako. Fungua akili zetu tupate kulielewa andiko kwamba imekupasa kufufuka. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi naomba nirudie tena kwamba haleluya, Yesu amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Wakaona wakaamini, amefufuka kweli kweli. Naomba katika siku hii ya leo tuongozwe na kichwa kinachosema kudumu, kudumu ndani ya nguvu ya Pasaka. Yaani dumu ndani ya nguvu ya Pasaka. Yaani nguvu ya Pasaka isiwe ni kitendo cha mara moja au mara moja moja katika maisha yetu. Nguvu ya Pasaka iwe ni tendo endelevu, Kutokea Pasaka ya mwaka huu hata tutakapoingia katika majira mengine, nguvu ya Pasaka iendelee kutembea na sisi, kudumu ndani ya nguvu ya Pasaka. Neno Pasaka limebeba tendo kubwa la ukombozi wa mwanadamu. Pasaka, maana ya neno Pasaka ni ukombozi, au ndani yake kuna siri ya ukombozi wa mwanadamu. Tunaposoma katika kitabu kile cha Kutoka, mlango ule wa 3 mstari wa 6 mpaka wa 8, ukiusoma utaona chimbuko la Pasaka. Natumia neno Pasaka kama tendo la kiukombozi. Mungu anamsaidia mpotevu, ukombozi. Tunatolewa katika utumwa, tunapelekwa katika ahadi za Mungu. Sasa maneno ya Mungu yanasema hivi, sitasoma kama jinsi ilivyoandikwa, lakini nitasoma kwa kifupi. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hakika nimeyaona mateso. Chimbuko la Pasaka linaanzia kwa Mungu kuyaona mateso. Katika mstari wa 7 anasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Kwa hiyo ni Mungu ndiye aliyeyaona mateso ya watu wake. Kisha kikatokea nini? Waliokuwa Misri, nami nimesikia kilio. Kwa hiyo ameona mateso, alafu akasema amesikia na kilio. Nimesikia kilio chao kwa sababu ya nini? Ya wasimamizi wao. Wasimamizi wameongeza ile intensity, ule ukubwa wa mateso. Kwa hiyo Mungu ameona, Mungu akasikia. Sasa tumsikie Mungu anachoendelea kukisema. Anasema, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua. Kwa hiyo Mungu anajua, anayajua nini? Maumivu yao. Kwa hiyo ameona mateso, amesikia kilio na anajua maumivu yao. Kwa hiyo nami nimeshuka. Sasa Mungu anasema nami nimeshuka ili niwaokoe mikononi mwa Wamisri. Pasaka, ukombozi. Mungu ameshuka ili awaokoe. Ameshuka kwa njia ya Yesu Kristo. Basi tusome neno letu la siku ya leo kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 18. Kwa hiyo neno litakalotuongoza kubwa. Haya mengine ni maneno ambayo yatakuwa ina support ile idea, the main idea itakuwa supported na maneno mengine kutoka kitabu cha Kutoka 3:6 mpaka 8, kuangalia chimbuko la Pasaka. Lakini neno letu la leo linatoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu mstari ule Yohana Mtakatifu 20 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini. Wamemwondoa Bwana kaburini. Wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda wapi? Kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simon Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwa kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali Peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawakulifahamu bado andiko. Mstari wa 9, kwa maana hawakulifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka, imempasa Yesu kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wa Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, nami sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba ameniambia hayo. Mariamu akawapasha habari wanafunzi akawaambia, nimemwona Bwana naye ameniambia hayo. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Nami nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana naye ameniambia hayo. Huyu ni Mariamu ambaye alikwenda kaburini wakati wa usiku au alfajiri na mapema, akiwa analia. Mstari wa kwanza na wa pili. Nataka tumwangalie mama yetu huyu Mariamu ili tupate kujifunza fundisho ambalo pengine litabadilisha uelewa na ufahamu wetu maishani mwetu kwa kupitia Pasaka ya mwaka huu. Kichwa cha somo kinasema kudumu ndani ya Pasaka, kudumu ndani ya nguvu ya Pasaka. Tunamwona Mariamu wa namna tofauti. Mariamu aliyekwenda kaburini alfajiri na mapema kungali giza. Mariamu aliyekuwa nje ya nguvu ya Pasaka. Na pia tunamwona Mariamu aliyekuwa ndani ya nguvu ya Pasaka. Mariamu aliyekuwa nje ya nguvu ya Pasaka hana ufahamu, hajui Pasaka maana yake nini. Mstari wa 9 unaeleza wazi wazi, labda turudie kuusoma mstari wa 9. Mstari wa 9, kwa maana hawajalifahamu bado andiko. Kwa hiyo Mariamu wa kwanza hajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Petro hajalifahamu andiko ya kwamba imempasa Yesu kufufuka. Na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda hajalifahamu andiko. Ndio maana wakamwacha Mariamu. Mariamu anabeba taarifa ya kwanza. Kuna taarifa mbili hapa. Taarifa ya kwanza ni taarifa isiyo na uthibitisho. Yaani Mariam Magdalena alikuwa katika nini? Alikuwa katika assumption tu. Yaani ana assume. Neno assumption linatokana na neno assume. Una assume maana yake nini? Unaona pasipo kuthibitisha. Yaani hauna uthibitisho lakini unaona ndivyo ilivyo, alafu unaamini ndio ukweli. Kwa hiyo Mariamu anaamini. Katika mstari wa pili anasemaje? Wamemwondoa Bwana. Nani amemwambia wamemwondoa Bwana? Kwa sababu gani? Kwa sababu wameliondoa jiwe la kaburi.
Yaani jiwe lililokuwa katika mlango wa kaburi limeondolewa, kisha Mariamu anaashumu kwamba wamemuondoa Bwana. Mariamu, una uhakika? Lakini mwandishi wa kitabu, mwandishi wa Injili anatufundisha kwamba halikuwa kosa lake Mariamu. Kosa ni nini? Alikuwa hajalifahamu andiko. Nataka nitumie muda mwingi mahali hapa. Ulimwengu wa leo umeharibika. Yaani watoto wa Mungu tumepotea. Na tumepotea kwa sababu hatulifahamu andiko. It was very clear kwamba ilimpasa afufuke. Hata tunaposoma katika Zaburi ya 16 mstari wa 10. Zaburi ya 16 mstari wa 10. Yaani kama wangelikuwa wanalijua andiko, kama wangekuwa wanalisoma andiko, na si kulisoma andiko, kulisoma na kulielewa. Kwa sababu katika mstari wa 8 mimi najiuliza maswali hapa mengi tu. Anasema yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini akaona na kuamini. Aliamini nini? Najiuliza swali, aliamini kitu gani? Kwa sababu kama angeamini imempasa Yesu kufufuka, angemwambia Mariamu, Mariamu tulia. Mariamu, hawakumuondoa Bwana. Mariamu, ilimpasa Yesu kufufuka, kwa nini uko hapa? Yesu alipaswa afufuke. Na hii ilitabiriwa zamani toka wakati wa Agano la Kale. Katika Zaburi ya 16 mstari wa 10 andiko linasema hivi: maana hata kuachia kuzimu nafsi yangu. Maana yake nini? Kwamba nafsi ya mwana wake ambaye katika kitabu cha Isaya kwamba Mungu aliruhusu wakati Yesu akiomba kile kikombe cha msalaba kimuondoke, katika Isaya 53 Yesu au Mungu aliridhia kwamba mwanawe aende msalabani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi tuwe wenye haki, kwa sababu tumepotea. Mungu ameridhia kwamba mwanawe afe msalabani kwa lengo moja kubwa, lengo la ukombozi, kwa lengo la Pasaka. Kwa hiyo Petro na yule mwanafunzi aliyempenda hawakuelewa andiko. Mariamu mama wa watu naye hakulielewa andiko. Ameachwa katika mazingira ya kaburi peke yake, analia, ana huzuni, ana maumivu. Hakupaswa kuishi katika maumivu, hakupaswa kuendelea kulia ingelikuwa ana ufahamu wa andiko. Watoto wa Mungu tunahangaika, watoto wa Mungu tunaumizwa, watoto wa Mungu tunalizwa katika karne hii ya 21. Lakini napenda nikutangazie mwaka huu wa 2020, katika Pasaka hii, katika tendo, kuna tendo la ukombozi, kuna nguvu iliyoko ndani ya andiko na ahadi za Mungu ambayo inataka kutupa ufahamu wa maandiko. Tutapofahamu maandiko hatutahangaishwa. Tukiyafahamu maandiko yatatuweka huru. Tukiyafahamu maandiko hatutaishi under the assumption kama Mariamu ambaye ameishi katika assumption. Kwa hiyo Mungu anapotutoa katika assumption state na kutupeleka katika assurance au assurance state au upande wa mambo yaliyothibitishwa, Mungu anapotuondoa kwenye zone au kwenye eneo ambalo mambo yake hayajathibitishwa na kutuweka kwenye eneo la pili ambalo mambo yake yamethibitishwa, anahitaji tudumu katika nguvu ya Pasaka, kwa sababu kuna faida ya kukaa, kuna faida ya kutembea katika nguvu ya Pasaka. Neno la Mungu au andiko la Mungu liko wazi: maana hata kuachia kuzimu nafsi yangu, wala hatamtoa mtakatifu katika uharibifu. Kwa hiyo haikumpasa Yesu kuharibika, ilimpasa Yesu afufuke, ilimpasa Yesu aondoke kaburini. Wanafunzi wa Yesu walipaswa walielewe hili. Sasa swali linakuja, wanafunzi wa Yesu wa leo ambao ni sisi wa Kristo, kiwango chetu cha kulielewa andiko kiko vipi? Inasikitisha kuwaona watoto wengi wa Mungu katika karne ya 21 wakihangaishwa na kusumbuliwa Potofu yanayoleta uharibifu wa mahusiano katika maisha ya watu. Watu wanapoteza muda mwingi. Nguvu ya Pasaka imekuja ili itukomboe. Maana Mungu anamwambia Musa, nimeyaona, nimeona, nimeyaona, nimesikia, nimesikia, nami nimeshuka ili nini? Niwaokoe. Nimeshuka ili niwatoe wale wote wanaoishi under the assumption stage, kuwapeleka kwenye the assurance stage, maana yake kwenye eneo lenye uhakika. Nguvu ya Pasaka imekuja. Nguvu ya Pasaka ina lengo maalum. Nguvu ya Pasaka ina nia, ina madhumuni thabiti ya kumsaidia au ya kumkomboa na kumwelimisha mtoto wa Mungu ambaye ameishi katika kudanganywa, ameishi katika kuumizwa, ameishi katika kuhangaishwa miaka yake yote. Mungu ameona kilio. Mungu amesikia kilio chako. Yesu akasikia kilio cha Mariamu. Anamuuliza Mariamu, mama. Anaanza na neno mama, si kana kwamba hamjui, lakini huyu ni Yesu ambaye bado hajajifunua kwa Mariamu. Mama, unalilia nini? Wamemwondoa Bwana wangu. Ikiwa ni wewe umemwondoa, niambie umemweka wapi? Mariamu anashindwa kumtambua Yesu. Ulimwengu umeshindwa kumtambua Yesu hivi leo. Hatumjui Yesu yuko wapi. Ndio maana tunahangaika. Kanisa halimjui Yesu hivi leo. Ndio maana tunahangaika. Leo tuko hapa, kesho tuko pale. Tunatangatanga kama kondoo asiye na mchungaji. Nini? Hatujalifahamu andiko. Bado hatujalifahamu andiko. Kwa hiyo dumu katika nguvu ya Pasaka. Ndani ya nguvu ya Pasaka kuna kufundishwa. Ndani ya nguvu ya Pasaka kuna kuinuliwa. Ndani ya nguvu ya Pasaka kuna neema ya kujazwa upya. Ndani ya nguvu ya Pasaka kuna kunyamazishwa machozi. Ndani ya nguvu ya Pasaka kuna kufunuliwa akili zetu na kufundishwa maandiko ili tupate kulielewa andiko la Yesu. Dumu ndani ya Pasaka. Wenzetu hawakulielewa andiko. Mariam hakulielewa andiko. Unajua, labda nitumie mfano huu. Tunaweza tukawa tunamshangaa Mariamu jinsi anavyokwenda kaburini kwa mila na desturi zao, kwenda kumpaka Yesu manukato. Ni utamaduni wao. Hata sisi wa Afrika tuna utamaduni wetu nyumbani wa kujengea makaburi. Yani tunajengea makaburi. Marehemu amefariki, wengine wanafanya siku hiyo hiyo ya mazishi, wengine wanasubiri muda upite, wanakaa. Nakumbuka wanafamilia tunaanza tunakaa, tunaanza kuanza kuchangishana michango, tununue simenti, tukanunue matofali ili tuweze kujengea kaburi. Hatuna tofauti na Mariamu, yani Mariamu ambaye amekwenda kwa marehemu Yesu. Kwa hiyo na sisi tunataka kulijengea kaburi, ni mapokeo yetu, ni utamaduni wetu. Au wengine asubuhi hii ya leo wamekwenda makaburini alfajiri na mapema. Nakumbuka wakati niko pale nyumbani Tanzania, kabla ya ibada ya kwanza kulikuwa kuna baadhi ya watu tunasema tunakwenda makaburini kusafisha makaburi. Kwa hiyo hatuna tofauti na Mariamu. Kwa hiyo ni utamaduni, kwa hiyo hatumshangai Mariamu. Ama tunafanya sawa ama tunafanya sio sawa, lakini ni mapokeo. Mapokeo wakati mwingine hayatengani, hayatenganishwi. Tunashindwa kutenganisha. Hatujui wapi tuchore mstari. Tuweke mstari wa mapokeo huku na neno la Mungu huku. Hata wenzetu walifanya kina Mariamu katika tamaduni zao. Kwa hiyo na sisi tunafanya. Kwa hiyo Mariamu analia na kuhangaika. Yesu anamwambia, mama, unalilia nini? Akimuona hana ufahamu, uwezo wake mdogo wa kuelewa. Yesu anazidi kujifunua kwake. Mariamu anaitambua sauti, Raboni, maana yake mwalimu wangu. Kuna neno rabi na raboni. Nimejifunza hivi karibuni kwamba tofauti ya neno rabi, rabi ni mwalimu, lakini raboni ni mwalimu ambaye ni cheo, ni vyeo. Kama vile shuleni tuliosoma katika shule za msingi, tuliopata neema kwenda kwenye shule za msingi, kuna mwalimu alafu kuna mwalimu mkuu. Kwa hiyo ni vyeo tu, lakini wote ni walimu.
Kwa hiyo hata katika mila za wenzetu kulikuwa kuna neno rabi ambaye mwalimu na neno raboni. Kwa hiyo utakapokuwa unapita kwenye maandiko ukikutana na maneno hayo ujue tofauti ya neno rabi na raboni. Rabi ni mwalimu na raboni ni mwalimu wangu, mwalimu mkuu ana status ya juu. Kwa hiyo Yesu anajifunua kwa Mariamu. Mariamu, raboni. Kitu gani kinakuuliza? Ni mimi hapo, usinishike kwanza. Mariamu anaondolewa pole pole kutoka kwenye assumption stage, anapelekwa kwenye assuring stage. Anamuondoa Yesu pole pole, anampa ufahamu, imenipasa kufufuka. Mariamu anachukua taarifa ya pili. Taarifa ya kwanza wamemwondoa Bwana, anaichukua taarifa ya pili, nimemwona Bwana, taarifa iliyothibitishwa. Kwa hiyo naomba katika Pasaka ya mwaka huu tujifunze kutembea, tujifunze kutoa taarifa sahihi, taarifa zilizothibitishwa. Taarifa zisizothibitishwa, assumption, assume, zile zinaleta mafarakano ndani yetu. Na hili ni tatizo la ulimwengu. Ni wepesi sana, watoto wa Mungu ni wepesi.